Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana amerudi tena kwa mara nyingine na amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni, ukizingatia kwamba pale Konde Gang bwana tunafahamu kwamba kuna issue ambayo ya kuteteleka kidogo, ni kwamba lebo imetimua wasanii. Lebo ya Konde Gang bwana imetimua wasanii, ilifukuza Country Boy alijitoa mwenyewe kutokana na mkataba wake kuisha, lakini Chidi na Kili walifukuzwa pale Konde Gang. Sababu bado hawajaziweka wazi, japokuwa wameshafanya interview nyingi tu, lakini hawajaweka wazi hasa nini ambacho kiliwafanya wao watimuliwe pale. Lakini na wenyewe nao pia wamelaumu lebo kwamba ilikuwa iwatendei haki kwenye swala zima la promotion na mambo ya kurelease ngoma na vitu vingine kama hivyo, so wakaondoka. Anjella naye pia akafukuzwa, na sababu ya Anjella kufukuzwa nimeshaizungumza katika video kama mbili hivi zilizopita kwamba binti yeye hakupeleka album kwa wakati, na sababu alisema kwamba alikuwa anaumwa, miguu ilikuwa inamsumbua, lakini kwa mujibu wa mkataba ni kwamba alikuwa anatakiwa awe amesha submit album yenye nyimbo 10 tokea mwezi Oktoba. Hivyo basi kutokana na kwamba hakusubmit hiyo album, ina maana kwamba yeye amevunja vifungu vya mkataba. Hivyo basi lebo inaweza ikafanya uamuzi wa kumtimua, na wakafanya hivyo bila kufikiria mambo ya kibinadamu na nini, wenyewe walisimama katika vifungu na Anjella akaondoka. So aliyebaki pale alikuwa ni IBRA, na IBRA and of course bado yuko mpaka sasa hivi pale Konde Gang, na lakini IBRA naye pia utoaji wake wa kazi umekuwa ni doro sana. Yani jamaa anapiga picha tu na kuposti mitandaoni. Yani kwenye swala zima la kurelease track jamaa sasa hivi amekuwa kimya. Juzi ilikuwa ni birthday yake, watu wengi sana wakadhania kwamba ataachia ngoma na nini, lakini jamaa amekuwa kama vile Lavalava kule Wasafi. By the way, sasa hivi Lavalava amekuja na hit song, IBRA yuko kimya. So Abi Kubanga kama alivyokuwa ni moja kati ya wasemaji wazuri sana wa mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika lebo hizi au katika mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, ametoa maoni yake kuhusiana na hii issue. So tuko naye hapa kwenye line, nataka umsikilize Abi Kubanga kitu ambacho anataka kuzungumza kuhusiana na IBRA au ushauri au jambo ambalo anataka lifike kwa IBRA. Abi Kubanga tuko naye hapa kwenye line. Abi.
Na imani nitajijengea, nisikuwaze kwa ubaya, kwa ubaya. Ila na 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 na. IBRA ndugu yangu ndo basi tena au? Maana jana bana ilikuwa birthday yako bana. Nikaamini utaachia bonge moja la mkwaju labda, lakini au vipi bana? Sasa mnatutia wasiwasi mashabiki wa Konde Gang bana, kwa sababu sisi tunaamini Konde Gang kama Konde Gang sio msanii mmoja au vipi bana? Konde Gang ni crew ya wasanii wengi au vipi bana? Lakini sasa Konde Gang yenyewe kila siku tunamsikia Konde kama Konde tu. Inakuwaje sasa ndugu yangu IBRA eh? Maana nasikia wewe umebakia hapo kwa sababu ya uandishi tu. Mambo ni mengi. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga kuhusiana na IBRA. IBRA bwana amekuwa kimya sana na watu wengi sana of course wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii issue kwamba inakuwaje kijana amekuwa kimya, kwa sababu kama ukifikiria hii issue vizuri ni kwamba sasa hivi inaonekana kwamba management itakuwa ina budget nzuri kwa ajili ya kufund project ambazo zina run kwenye hawa wasanii wao, kwa sababu wamebakia wasanii wachache. Hapo awali kulikuwa kuna wasanii, kulikuwa kuna Country Boy, kuna Anjella, kuna Kili pamoja na Chidi na IBRA na Harmonize mwenyewe. It means kwamba kulikuwa kuna wasanii sita. Kwa hiyo hata the way ile ratiba ya wao kuachia kazi ilikuwa lazima iende kwenye cycle, na pia vile vile hata bajeti ya kushuti video, kurekodi na vitu vingine kama hivyo kwa lebo ilikuwa ni mzigo mkubwa. Lakini sasa hivi wamebakia wasanii wawili, which means kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa wao kuachia ngoma back to back kutokana na kwamba pesa itakuwepo, wana uwezo, wana nafasi ya kuachiana kwamba okay, mimi nitaachia ngoma siku hii, wewe utaachia siku hii na vitu vingine kama hivyo. Yani strategy ilikuwa ni nzuri sana kulingana na kwamba wasanii waliopo pale Konde Gang ni wawili tu, yani Harmonize mwenyewe pamoja na IBRA. Lakini kwa vitu ambavyo tunaviona IBRA kukaa kimya inawaacha watu dilema, watu wanashindwa kuelewa kwamba nini kinachoendelea, au IBRA na yeye pia anataka kutimua pale, au lebo imeshamchoka, wanaona kwamba arudishi haleti faida kwenye management au kwenye lebo, wanaona kama vile wampotezee fulani hivi, mwenyewe ataondoka bila kupenda. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho watu sasa hivi wanahisi kwamba kinaendelea pale Konde Gang, kwa sababu IBRA anaonekana amepoa, hana kasheshe. Lakini IBRA mwenyewe amekuja kucomment katika page ya Abi Kubanga hapa, akaandika kwamba Ameandika kwamba afadhali umeongea kwa maelfu ya watu, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana unakuja tena kusaka faida. Okay, kwa ndugu sababu kiukweli dogo nyimbo imeisha kuwa kitambo sana. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment akasema kwamba bwana ulikuwa umeolewa nini, mbona ukuwepo kabisa mitandaoni? Wewe amekuja kumuuliza hivyo Abikubanga. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli, kwa mtu amesema kwamba nilikuwa na misi sana vituko vyako brother, bora umerudi, haya bwana baadaye. Kwa mtu amesema kwamba ulikuwa wapi, tulikumisi sana kaka, afadhali hata umeongea kuhusiana na hii issue, ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Kuna mtu hapa amesema kwamba wewe Kiande umerudi tena. Okay, kwa mtu amesema kwamba ukipoteaga mzee uaga mitandao inapoa sana. Okay, so watu wengi sana wamekuwa excited Abikubanga kurudi. Umeona bwana. Okay, lakini kuhusiana na issue ya IBRA kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu idogo angetoka pale akapige goti asainiwe Wasafi. Kwa jamaa amesema brother, kuhusiana na issue ya IBRA umeongea pointi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hela kwenye lebo hamna, sasa watainvest nini kwa kijana? Ninachomshauri ni kwamba akaimbe tu pale, aachane na akaimbe. Okay, huyu jamaa amesema kwamba hela hamna kwenye lebo, watainvest nini kwa kijana? Ninachomshauri kijana akimbie ile lebo, aache crown ya watu. Unaona bwana? Yeah, of course IBRA amepewa crown ya kutembelea. Tunafahamu kwamba hiyo ndo system the way ilivyo kwa wasanii wote pale Konde Gang wanapewaga crown, so mshikaji naye pia amepewa crown. So baada ya hayo yote ni kwamba mpaka sasa hivi hapa tukiangalia ni kwamba kiukweli hatujajua labda meneja wa IBRA mwenyewe ana kipi cha kusema, kwa sababu IBRA alishawahi kulalamika kwa meneja mwenyewe, alishawahi kusema kwamba meneja afanye mchakato ngoma zitoke. Umeona? Inaonekana kijana ngoma anazo, lakini management ndiyo haijaamua kumpa hiyo airtime ya kurelease hizo track, kitu ambacho kinaonekana kama vile ni disappointment kwake, kwa sababu kuna wasanii ambao hawako kwenye lebo kubwa na wanafanya vizuri. Unaona Chino huyu hapa amekuja juzi tu na uhakika kama ataendelea na hii speed ambayo yuko nayo mpaka mwakani atakuwa ni msanii mkubwa pia. Lakini kwa wasanii ambao tayari wapo kwenye game kwa muda mrefu, kwa sababu IBRA ametoka pamoja na Zuchu, umeona? Lakini ukiangalia maendeleo ya IBRA yako very dolo, yako nyuma sana yani. Umeona? So hatujajua kwamba kwa nini inakuwa hivi. Tunaona tu jamaa anavaa kininja na kupiga picha, ngoma hazitoki, show hapati, hafanyi chochote cha maana. So hatujajua ni nini hasa kinachomkabili, lakini ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi nini kinaendelea kwa kijana huyu. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.